الحمد لله، الحمد لله الرحمن الغفار، مقلب القلوب والأبصار، عالم الجهر والأسرار. أحمده حمدا دائما بالعشي والإبكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا نبيه المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الجديرين بالتعظيم والإكبار، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار. عباد الله، baada ya kumuhimidi na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, tunakiri ya kuwa sifa zote kamilifu na njema na stahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na sunna za Mtume Muhammad. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa Allahu ta'ala an-nasa liyabtaliyahum wa yakhtabirahum. Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwaumba watu ili aweze kuwapa mtihani, aweze kuwajaribu. Faman ataa rabbahu wa asa hawahu, yule ambaye atakayemtii Mola wake, atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na akajikinga au akakwenda kinyume na matamanivu yake yanavyomsukuma, kana jazauhu aljannata fil akhirah, basi malipo yake itakuwa ni pepo huko akhira. Waman asa rabbahu wattabaa hawahu, na yule ambaye atakayemuasi Mola wake na akafata matamanivu ya nafsi yake, kana min ahli nar, huyo atakuwa miongoni mwa watu ambao watakaoingia katika moto wa Jahannam. Allah tukinge kutokana na moto wa Jahannam. Ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha al-asr alladhi na'ishu fihi, hakika hizi zama au wakati huu ambao tunaoishi ndani yake, asrun, ni nyakati ambazo intasharat fihi alfawahish, maovu na machafu yametapakaa na kuzagaa pande zote za ulimwengu. Wakathurat fihi asbabu alfasad, na sababu za ufisadi zimekuwa nyingi kabisa. Watanawat fihi wasailu shirk, na njia za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala zimekuwa nyingi bila shaka. Innana naishu fi zamanin mali'in bilfawahishi walmughriyati allati tadfa'u an-nasa ila alfasadi walmunkarat, hakika sisi tunaishi kwenye nyakati ambazo zilizojawa na uovu uliokuwa mwingi na vingi vyenye kupumbaza, vyenye kudanganya, ambavyo vinawasukuma watu kufanya ufisadi na yale ambayo wasioyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad sha'at alfawahishu shuyu'an la yanbaghi tajahuluhu au as-sukutu anhu, ufisadi na uchafu na ubaya tayari umezagaa kuzagaa, ambapo haifai kabisa kunyamanza wala kupuuza. Ndugu zangu Waislamu, wama lu'ina banu israila illa liannahum sakatu anil munkar, hawakulaniwa na wala hawakulaniwa Banu Israil isipokuwa ni kwa kitendo cha wao kunyamanzia makosa na maovu ambayo yaliyokuwa yakifanyika, hatta tatabba'u bihi, mpaka pale ambapo wakayazoea maovu na kuyaona kuwa ni jambo la kawaida. Pindi ambapo maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo wasiyoyapenda Rabbul Izzati wal Jalal, yanaponyamanziwa kwenye jamii, itafikia vizazi ambavyo vitaona kuwa jambo hilo halina shida kabisa, maadamu yanafanyika. Wale ambao walipaswa kusimama na kukemea hayo majanga hawakufanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, itafikia wakati watu wataliona kuwa jambo hilo ni la kawaida, na hilo ndilo ambalo liliwafanya Banu Israil kuipata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kwenye maovu ambayo walioyafanya, walikuwa hawakatazani. Wakimwona yule anafanya ubaya wanamwacha, hawazungumzi. Ndugu zangu Waislamu, tutambue ya kuwa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya, hiyo ndiyo sababu ambayo itakayotufanya sisi kuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema Rabbul Izzati wal Jalal, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi ni umma bora. Na kwa nini nyinyi ni umma bora? Kwa sababu mnaamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini zama ambazo tumefika ndani yake ni nyakati ambazo ufisadi umekuwa mwingi, uovu umekuwa mwingi kiasi ambacho watu wananyamaziana, hakuna kukumbushana. Tutambue ya kwamba yatatusibu yaliyokuwa mengi katika masaibu ya dunia, kwa sababu tunayaona mabaya na tunayanyamazia. Ndugu zangu Waislamu, ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, laqad dhahara az-zina wa intashara al-liwatu wa da'ufat al-ghayra. Zina imetapakaa, zina imesambaa katika jamii ambayo tunaishi emo, na vitendo vya kaumu Lut vimesagaa katika jamii ambayo tunayoishi ulimwengu mzima. Wa da'ufat al-ghayra, na pia vile vile wivu tayari umekuwa dhaifu, wivu umetoweka kwa watu. Wadmahalla alhayau, na haya tayari imepukuchika, imeondoka. Watu hawana haya kabisa, hawaokopi binadamu, hawana haya kwa binadamu wenzao, wala hawana haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asbaha alharamu aysara husulan min alhalal, haramu imekuwa ni nyepesi kuifikia, haramu imekuwa nyepesi kuitekeleza kuliko halali kwenye nyakati ambazo tumefika ndani yake kwa sasa. Wafasadatil akhlaqu, na tabia tayari zimeharibika, watu wamekuwa na tabia mbovu, uungwana umetoweka kwa watu. Wakathuratil amradu allati lam takun ma'rufatan fi aslafina alladhina madaw, na yamekithiri maradhi ambayo yalikuwa hayajulikani, hayatambuliki kwa wale ambao ni wema waliotutangulia katika dini ya Allah, au wale wema ambao walitutangulia katika uhai wa ulimwengu. Wa uridat alfawahishu fi almawaqi' alijtimaiya, na pia vile vile uovu umewekwa wazi kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, uovu umewekwa wazi wazi, zinaa inatangazwa waziwazi na uhuru upo bila matatizo yoyote yale, watu wanafanya yale ambayo wanayoyataka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala kwenye hii aya, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea namna ufisadi umezagaa na umedhihiri katika dunia, ardhini, nchi kavu na baharini. Ufisadi umekuwa mwingi, matokeo mabovu mabovu yamekuwa mengi kutokana na yale ambayo wanayafanya binadamu, yale ambayo tumeachuma kwa mikono yetu. Anasema al-Imamu Saadi, istalana alfasadu fil barri wal bahri, ufisadi umekuwa waziwazi, umekuwa umezagaa nchi kavu na baharini. Ayu fasadu maaishihim wa naqsuha wa hululu al-afati biha wa fi anfusihim min al-amradi wal wabai wa ghairi dhalika, au ule ufisadi wa maisha yao, maisha yameharibika, na pia vile vile kuweza kupunguka thamani ya maisha, na pia majanga kuwa mengi, majanga yamepata nafasi ya kuingia kwa watu, na pia vile vile na watu wamesibiwa na maradhi yaliyokuwa mengi, na vingine kinyume na hivyo vinawasibu watu kutokana na yale maovu na mabaya ambayo watu wanayafanya. Wadhalika bisababi ma qaddamat aydihim, na hayo yote majanga ambayo yanawasibu ni kutokana na yale ambayo walioyafanya, waliyatanguliza kwa mikono yao, bimaana waliyatekeleza wao wenyewe. Ufisadi umezagaa kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale ambayo waliyafanya wao wenyewe.
Min al-a'mali al-fasidati wal-mufsidati bitab'iha, katika matendo mabovu ya kuleta ufisadi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii Allah, aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwapa kionjo kidogo kutokana na yale ambayo walioyafanya katika machafu. Ndio hapa Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala anasema liya'lamu annahu almujazi ala al-a'mal, ili wajue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayelipa matendo ya waja wake. In khairan fa khair, ikiwa kwamba umefanya kheri utalipwa kheri, wa in sharran fa sharrun, na ikiwa kwamba ni shari utalipwa mfano wa hiyo shari ambayo uliitekeleza. Ndipo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza hivyo na anazileta baadhi ya adhabu kwa waja wake kutokana na yale ambayo wanayoyafanya, ili waweze kutambua ya kuwa yeye ndiye mwenye kulipa matendo ya waja wake. Faajjala lahum namudhajan min jazai a'malihim fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewaharakishia, amewapa mfano wa adhabu, mfano wa malipo yao ambayo kutokana na matendo ambayo wameyafanya, wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, la'allahum yarji'un, ili waweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yarji'una an a'malihim allati atharat lahum min alfasadi ma atharat, ili waweze kuyacha yale matendo ambayo yamewawekea athari za ufisadi baina yao, athari iliyokuwa kubwa kabisa. Ufisadi umezagaa kutokana na matendo ambayo waja wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya hivyo ili muweze kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na mtakaporejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tasluhu ahwaluhum wa yastaqimu amruhum, mambo yao, hali zao zitakuwa vizuri, mambo yao yatakwenda kama inavyotakikana. Fasubhana man an'ama bibalaihi wa tafaddala biuqubatihi, atukuke, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ameitoa neema kwa kuyateremsha mabalaa kwa waja wake ili waweze kurejea kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Wa inna Allah subhanahu wa ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu anawapa mitihani ili warejee. Wale ambao ni wenye akili watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Majanga ambayo yanatukuta katika maisha, unakutana na suubati, uzito umekuwa mwingi sana, unajiuliza fulani nikimpata hili janga litaondoka, fulani akiwa kiongozi wetu hili janga litaondoka. Hakuna ambaye ana uwezo wa kuondoa madhara kwa binadamu isipokuwa ni Allah. Hakuna ambaye ana uwezo wa kukunufaisha na chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yule mwanadamu ambaye amekusaidia, ile ni sababu Allah amepitisha hapo, ni Rabbul Izzati wal Jalal. Kama ni kiongozi mzuri, Allah ndiye atakupa. Kama ni msimamizi mzuri, ni Allah ndiye anakupa. Ni wewe kutengeneza nafsi yako na kuyaweka matendo yako sawa kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupa fadhila zake, Allah atakupa kheri zake, Rabbul Izzati wal Jalal. Na pia Rabbul Izzati wal Jalal anazitoa fadhila zake kutokana na ile iqabu, adhabu ambayo anawapa waja wake. Yule ambaye ni mwenye akili na ni mcha Mungu, bila shaka ataona huyu ni Allah anataka nirejee katika njia yake, huyu ni Allah anataka nizidi kuwa karibu yake. Wa illa falau adhaqahum jamia ma kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Na kinyume na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala angewapa adhabu kutokana na yale yote ambayo mnayoyafanya kwenye dunia yake, yale ambayo mnayoyafanya hapa chini ya mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala hangeacha chochote katika viumbe vyovyote vile hapa kwenye ardhi yake Rabbul Izzati wal Jalal. Lau Allah angetuchukulia kwa makosa yetu yote ambayo tunayoyafanya, Hakuna kiumbe ambaye angebaki hapa kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad bayyana Allah ta'ala anna min sifati ibadihi almu'minina adamu al-ishraki bihi, na Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kubainisha ya kwamba katika miongoni mwa sifa za waja wake wacha Mungu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa adamu qatli nafsi allati harrama Allah, na kutokuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuawa, wa annahum yahfadhuna furujahum anil fawahish, na wacha Mungu pia vile vile wanahifadhi tupu zao kutokana na uchafu, wanazihifadhi tupu zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahadhara min annahu man yaqdamu ala hadhihi alfawahish, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuitoa tahadhari ya kwamba yeyote yule ambaye atakayetekeleza katika huu uovu ambao umetajwa, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na kufanya uzinifu, yule ambaye atakayefanya hayo Allah tayari amemtahadharisha. Fa inna masirahu al'adhabu almudha'afu almuhin, hakika mwisho wake huyo itakuwa ni adhabu iliyokuwa kali, adhabu ambayo atapewa maradufu, adhabu yenye kudhalilisha, watamdhalilisha kwa adhabu iliyokuwa kali yule ambaye atakayetekeleza ufisadi kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Allah subhanahu wa ta'ala huku anazitoa sifa za waja wake wema, sifa za wacha Mungu ambao wamemwamini na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na ni wale ambao hawaabudu mwingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, na wala hawaui nafsi ambayo aliyoiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa haki, isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, na wala hawazini, hawafanyi zinaa. Allah anazitaja sifa za waaminifu ya kuwa hawazini hawa ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Rabbul Izzati wal Jalal akasema, waman yaf'al dhalika yalqa athama, na yule ambaye atakayefanya hayo atapata madhambi mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yudha'afu lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama na atakaa humo kwa adhabu ya udhalili kabisa, atadhalilishwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakayemshirikisha Rabbul Izzati wal Jalal, akaua kwa maslahi yake binafsi, akaua kwa matamanivu ya nafsi yake, akaua bila haki yoyote ile, na akafanya uzinifu, huyu bila shaka atapata udhalili kwa adhabu ambayo atapewa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala subhana, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala akitaja sifa za waaminifu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba walladhina hum lifurujihim hafidhun, na waaminifu ni wale ambao wanaohifadhi tupu zao, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, isipokuwa kwa wake zao pamoja na vijakazi vyao. Hakika hapo hakuna lawama yoyote wala hawalaumiki na sheria. Lakini yule ambaye atakaye kwenda kinyume na hivyo ambavyo alivyovihalalisha Allah, yule ambaye atakaye kwenda kinyume na zile njia ambazo alizihalalisha Rabbul Izzati wal Jalal, atapata adhabu iliyokuwa kali. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, na wale ambao watakaochukua njia tofauti na hizo alizozihalalisha Allah, wale ambao watakaopitia mienendo ambayo hakuiweka Allah kisheria, Basi hao ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wasiohifadhi tupu zao, anakwenda tu sawa na matamanivu ya nafsi yake, nafsi inamuelekeza huko kwenye machafu, naye anaitii nafsi yake na anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Atambue ya kuwa ameutengeneza na kuujenga uadui baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwake Rabbul Izzati wal Jalal, tuweze kutazama yale ambayo aliwasifu kwayo Allah subhanahu wa ta'ala waja wake waaminifu, yale ambayo aliwasifu kwayo tuweze kujipamba nayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika sifa za waaminifu ni wale ambao wanaacha matamanivu yao na kufata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaacha matamanivu yao na kuacha yale ambayo aliyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika yule ambaye atakayefanya matamanivu yake ndiyo mwongozo wake, basi ataipata hasara iliyokuwa kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuriwe na ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, sifa kamilifu na njema anastahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari Allah subhanahu wa ta'ala alitoa mmoja katika sifa kubwa kubwa za waaminifu akisema ya kuwa walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao wanaohifadhi tupu zao, hawakwendi katika uzinzi na uzinifu. Hili ni katika maasi ambayo yametapakaa ulimwenguni. Uzinzi unazagazwa kwenye mitandao ya kijamii, uzinzi unatangazwa sehemu zetu za kazi, uzinzi unatangazwa sehemu ambazo tunazoziishi ndani yake, na watu wananyamaza. Imeonekana kuwa ni dhambi ya kawaida, watu wanayafanya hayo. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamejisahau hawa waja wa Allah, tunanyamaza. Unaokopa, nikimwambia atakasirika, nikisema ataniona vibaya, nikimwambia atasema kuwa namfuatilia. Allah hakutaja hivyo kuwa ni katika sifa za waaminifu. Waaminifu ni wale ambao wanaamrishana mema na kukatazana mabaya, na Allah subhanahu wa ta'ala aliitoa sifa ya waaminifu kuwa wananusuriana baina yao, wanapendana baina yao, wacha Mungu. Na kumpenda ndugu yako Muislamu ni wewe kumwona anakwenda kwenye njia isiyokuwa nzuri, ukamwelekeza na kumtoa kule. Sio kumuona unamwacha ndio unampenda, sio kumuona ukamwacha ndio kwamba unamthamini sana. Hapana, wewe hujampenda mwenzako, hujampenda ndugu yako, wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidizaneni katika mambo ya wema na uchamungu, na wala msisaidizani kwenye mambo ambayo ni ya uovu, mambo ya uadui, msisaidizani. Hata kama ni ndugu yako, ni kaka yako, dada yako, awe nani, vyovyote atakavyokuwa ameyafanya maovu, mkumbushe kwa ajili ya Allah, mwelekeze katika njia iliyokuwa sahihi. Hakika Banu Israili waliipata laana ya Allah kwa wao kunyamanziana kwenye makosa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina, msikurubie uzinifu, hakika huo uzinifu ni uovu uliokuwa mkubwa sana na ni njia iliyokuwa mbaya, haifai mcha Mungu kupita kwenye hiyo njia. Kama unamcha Allah kisawasawa, usipiti huko. Allah ameshakutahadharisha na kukukataza. Wala taqrabu zina, msikurubie uzinifu. Wala yahilu limuslimin an yastahina bimuqaddimati zina, na wala haifai wala hairuhusiwi kwa Muislamu kuweza kupuuza, kujiwekea wepesi, kufanya tasahul Katika vile vitu ambavyo vitampelekea yeye kwenye uzinifu ni lazima ajiweke navyo mbali, kwa sababu ameshasema Allah, wala taqrabu, wala msikurubie. Bimaana ni lazima na ni wajibu kwako vile vyote ambavyo ni sababu ambayo inawezeka kufikisha kule kwenye uzinzi, huo uchafu ambao umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hizo njia zote unajiweka nazo mbali, jiepushe kabisa, kwa sababu Allah ameshaitoa amri, Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo haifai wala hairuhusiwi kwa mwaminifu, kwa Muislamu wewe kuweza kuweka upuuzi, kupuuza kwa vile vyote ambavyo ni visababishi, vichochezi ambavyo vinaweza vikakuangusha wewe kwenye uzinifu, katakbili, kama vile kubusu, kumbusu mwanamke ambaye sio maharimu wako au hauruhusiwi kufanya hivyo, au mwanamke kufanya hivyo kwa mwanamume ambaye hauruhusiwi kufanya hivyo, ndugu zangu Waislamu. Walkhalwa, na pia vile vile kukaa chonjo, kukaa kando, pembeni, umekaa sehemu yako wewe na mwanamke, mwanamke umeikaa na mwanamume sehemu ambayo mko nyinyi wenyewe, hamtokaa hivyo isipokuwa wathalithukum shaitan, na watatu wenu watakuwa ni shaitani. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala, mumche Rabbul Izzati wal Jalal. Walmulamasati wan nadhar, na pia vile vile kushika. Leo hili limekuwa ni jambo la kawaida, watu wanapeana mikono, nimemsalimia tu, huyo sio maharamu wako wewe ndugu yangu Muislamu. Hapana, tumeongea tu, nimemtolea salamu tu, tumechati kidogo kwenye WhatsApp. Ndugu yangu Muislamu, mja wa Allah, kama unataka kuongea na mwanamke kaongee na dada yako. Kama unataka kuongea na mwanamke kaongee na mama yako. Kama unataka kuongea na mwanamke kaongee na mke wako nyumbani, mja wa Allah. Huyo ambaye unazungumza naye, nani ambaye alikupa kibali cha kuzungumza naye? Nani ambaye alikupa ruhusa na idhni ya kuzungumza naye? Ukifanyiwa hivyo kwa binti yako utafurahi, ukifanyiwa hivyo kwa dada yako utafurahi, ukifanyiwa hivyo kwa mama yako utafurahi. Mja wa Allah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama amethibitisha ya kuwa wacha Mungu waaminifu ni wale ambao wanaowapendea wenzao kile ambacho wanachojipendea kwenye nafsi zao. Amesema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatuamini mmoja wenu imani iliyokuwa kamili mpaka pale ambapo atampendea mwenzake apate kile ambacho nafsi yake inataka, mpaka pale ambapo atampendea mwenzake kile ambacho anajipendea kwenye nafsi yake. Kama hupendi kutukanwa usimtukani mwenzio. Kama hupendi kudanganywa usimdanganyi mwenzio. Hiyo ndiyo sifa ya uaminifu. Kama hupendi wewe asiharibiwe dada yako nyumbani, asifanyiwe ufisadi na uovu dada yako nyumbani, usiende kumfanyia dada wa mwenzio. Kama haupendi binti yako afanyiwe ufisadi, kwa nini unakwenda kuwafanyia ufisadi mabinti wa wenzako? Yule ametoka wapi? Ametoka kwa binadamu kama wewe. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mche Allah. Tumejihalalishia yale ambayo aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Majanga mazito na makubwa yatatusibu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unashika tu unaona ni kawaida, unashika tu, hapana, sikufanya chochote, nimemshika tu. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala nakuona, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur. Allah anaona, Rabbul Izzati wal Jalal anaona yote ambayo unayoyafanya. Khiana ya macho Allah anaitambua, na yale ambayo nafsi za waja zimeficha ndani yake Allah anajua, Rabbul Izzati wal Jalal. Na wewe mwanamke wa Kiislamu unakubalije wewe, unakubali vipi wewe kupelekwa tu hivyo hivyo? Unakubali aje wewe? Huna akili ambayo alikupa Allah subhanahu wa ta'ala, huna akili Rabbul Izzati wal Jalal alikupa.
Sisi binadamu Allah ametutofautisha na minyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kuwa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah alikutoeni kwenye matumbo ya mama zenu hamtambui chochote, hamjui chochote, lakini akakujalieni macho mnaona, mmejifunza, akakujalieni akili, mna akili ya kupambanua. Kwa hiyo mja wa Allah usikai kama mwenda wazimu, usikai kama mnyama, akili yako ambayo Allah alikupa. Na ndiyo maana Allah atakuhukumu kwa yale maovu ambayo uliyafanya. Uliyafanya akili zako ni timamu, uliyafanya unatambua kwa hili ni ovu ambalo nalifanya, namkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile katika vitu ambavyo watu wamefanya tasahul, kutazama, kuinua macho yao na kutazama kwenye vile ambavyo alivyoviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yamezagaa mengi maovu kwenye mitandao ya kijamii, yamezagaa mengi machafu huko kwenye mitandao. Kuna vingi ambavyo hata wewe hauvijui. Yawezekana ndugu yangu Muislamu, mengi yaliyopo huko hauyafahamu. Ndugu yangu Muislamu, umekuwa na mwanao nyumbani, mtoto miaka 15, 16, unachukua simu, unachukua unampa hivi. Unajua huku akifungua hii simu atakutana na nini ndani yake? Huko pamejaa ufisadi, ubaya uliokuwa mwingi. Ataona vile ambavyo vitampa hamasa ya kumwasi Allah, ataona vile ambavyo vitampeleka yeye kwenye uzinzi, atakwenda kuzini, atakuwa ameondoka katika moja mwa sifa za wale ambao ni wacha Mungu wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao wanaohifadhi tupu zao kwa ajili ya Allah. Hawayafanyi hayo isipokuwa ni kwa ajili ya Allah, hawajihifadhi isipokuwa ni kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Sio kwamba nafsi zao hazipendi, nafsi zao pia wameumbwa na matamanivu, lakini wamejiziwia kutokana na matamanivu ya nafsi zao, wamejiziwia kuwa watumwa wa nafsi zao, wakajihifadhi na wakahifadhi tupu zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya kulluha muharramatun, hakika hivyo vyote vimeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya tuaddi ila alfahishati alkubra wa hiya zina, na vyote hivyo vinampelekea mja wa Allah kwenda kutekeleza uovu na uchafu uliokuwa mkubwa ambao ni uchafu wa uzinifu, uzinzi. Hivyo vinakupeleka huko, hacha kufanya tasahul. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi yake Rasulullah, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siku moja amekaa na sahaba zake akawaambia, ya ummata Muhammadin, enye umma wa Muhammad. Mtume anawaambia, na hii ni lafdhi ya huruma, lafdhi ya mapenzi kwa ummati wake. Anawaambia, ya ummata Muhammad, enye ummatu Muhammad, wallahi, akaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaapa, anawaambia, wallahi, ninaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ma min ahadin aghyaru min Allahi an yazniya abduhu au tazniya amatuhu, hakuna yeyote miongoni mwenu, hakuna yeyote ambaye ana wivu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo mja wake anapokwenda kutekeleza uzinzi, pindi ambapo mja wake anakwenda kufanya uzinifu, Allah anapatwa na wivu kwa kitendo hichi cha mja wake ambao anaofanya. Allah anasikia hasira na ghadhabu kwa mja wake kwenda kuyafanya yale ambayo hayapendi na wala hayaridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ummata Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea tena kusema ya ummata Muhammad, kwa mara nyingine akawaita wito wa huruma na mapenzi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akasema wallahi, ninaapa kwa jina la Allah. Akaapa tena mara ya pili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, lau mngelijua yale ambayo mimi ninayoyajua, lau mngelijua yale ambayo mimi ninayoyafahamu na yajua huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la dhahiktum qalila, mngecheka kidogo, mngecheka mara chache, Wala bakaitum kathira, na mngelia sana lau mngejua linalowasubiri mbele ya Allah, mngejua hesabu namna ilivyokuwa nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wachache ambao wangecheka kwenye hii dunia ya Allah. Mngekuwa mkilia kila muda, mngekuwa mnalia sana, kwa sababu yale ambayo yako mbele yenu ni mazito kuliko haya ambayo mnayopatana nayo hapa ulimwenguni. Kama una majanga, una matatizo yanayokusibu hapa, tambua ya kuwa yanayokusubiri mbele ya Allah ni mazito zaidi na ni makubwa mno. Mtume ndio anawaambia maswahaba zake, mngelijua yale ambayo ninayoyajua mimi, mngecheka kidogo na mngelia sana bila ya shaka. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inna min ashrati saa, hakika katika alama za kiyama, alama za siku za mwisho, ndugu zangu Waislamu, an yurfa al-ilmu, elimu itaondolewa, wa yakthura al-jahlu, na ujahili utakuwa mwingi, ujinga utaongezeka. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hiyo hali. Wewe ambaye unaipata elimu utatakabbar, unakuwa na kibri. Anaitoa elimu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ulichokifanya wewe kusoma ni sababu, ambaye anaitoa elimu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema ya kuwa katika alama za kiyama elimu itaondolewa na ujinga utakuwa mwingi, wayakthuru zina, na zina itakuwa nyingi, zina itakuwa nyingi. Ndugu zangu Waislamu, zina itaongezeka zama za mwisho. Ndugu zangu Waislamu, tazama leo mtu ana uhuru wa kwenda kwenye mtandao, wa kwenda kwenye kituo cha redio, kituo cha TV, hakuna wanachokizungumza isipokuwa ni uzinzi. Hakuna hamasa wanayoitoa isipokuwa ni uzinifu. Ukifungua mitandao ya kijamii, ukifungua tu, kinachokupokea ni matangazo ya uzinzi. Watu wanaweka wazi na wanaona ni kawaida. Mambo ya boyfriend, girlfriend imekuwa ni kawaida kwenye zama zetu. Mtu yuko huru kabisa kusema yule ni wa kwangu, hata ndoa hakuna, lakini anakwambia ni wa kwake, anakwambia anafanya anayotaka, hata ndoa hakuna. Waja wa Allah, tunaelekea wapi? Mtume ndiyo anaeleza hakika katika alama za kiyama zinaa itakuwa nyingi sana, wazi wazi watu wanafanya. Juzi tunaipata taarifa hapa hapa kwetu nchini Burundi, kijana mdogo hata miaka 25 hana, huko mikoani amekwenda kuifanya zinaa na mtoto wa kike, binti mdogo anakwenda kuzini, amekufa yuko kwenye uzinzi, amekufa yuko anafanya zinaa, tayari moyo umemkamata akafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sote tutarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Jikumbushe wakati unakwenda kufanya ule uovu, yawezekana Allah akakuchukua pale pale. Huyu akuwa ni kusema ni mjinga kuliko wewe, yawezekana wewe ni mjanja sana, unajiona mtoto wa mjini, wewe unajiona kuwa wewe ni mtoto wa mjini, nitafanya ninachokitaka. Unamuona mtoto mwanamke unasema nitahakikisha nimefanya jambo langu. Mwanamke unamuona mtoto wa kiume unajiachia. Maasi, madhambi yametutokea kwenye nchi yetu hapa hapa mkoani, taarifa zinatufikia, masikitiko yamejaa. Wengine wanapongeza, wanasema eti ni mwanaume amefia vitani. Waja wa Allah, sikiliza haya maneno, sikiliza haya maneno, eti ni mwanaume amefia vitani. Mtu anakufa yuko kwenye uzinzi, mnampongeza, mnasema eti subhanallah. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni majanga makubwa haya aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hakika katika alama za kiyama zina itakuwa nyingi, watu wataona ni kawaida. Vitoto vya miaka 15, 16 tayari, kibinti cha miaka 15 kinawajua wanaume, kitoto kivulana cha miaka 15 kinawajua wanawake. Haya ni majanga. Na wewe huyo huyo ambaye mtoto wako anayafanya hayo, ukiambiwa mtoto wako kuolewa unaruka futi 8, lakini ni mzinzi, anaziniwa usiku na mchana. Jamii imezungukwa na mengi. Yule ambaye amekwenda Kumuoa mtoto wa miaka 15, 16 anapelekwa kufungwa. Yule ambaye amemzini mtoto wa miaka 15 hafanyi kitu, jamii inamuacha. Tuwaache wanayofanya majinga. Subhanallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni majanga makubwa. Huu ni ufisadi uliokuwa mkubwa. Wazinifu tunawaona, tunawaacha. Wale ambao wanaiendea halali ambayo wameipenda Allah na kuiridhia Allah, tunawapiga vita, tunawasema mbona anaoa bado mdogo, mbona anaolewa bado mdogo. Amejiepusha na mengi mazito ambayo tayari Allah ameutangaza uadui. Wale ambao watakaoyafanya hayo machafu tayari Allah ameshatoa ilani ya uadui kuwa hao ni maadui zake Allah subhanahu wa ta'ala. Maadui wa Allah tunawapongeza, maadui wa Allah tunawaona, tunanyamaza. Tutalaaniwa kama walivyolaniwa Banu Israili waja wa Allah. Ndugu zangu Waislamu, tumezungumza baadhi ya mambo ambayo ni vichochezi vya kuwapeleka watu kwenye uzinifu. Miongoni mwavyo pia ikhtilatu rijali bin nisa, ni wanamume kuchanganyikana na wanawake. Hili limeonekana ni jambo la kawaida. Una mke wako nyumbani, unamruhusu kwenda kufanya kazi, anachanganya na wanawake na wanaume, anakwenda kwenye maofisi, ofisi nzima imejaa wanamume, naye pia anakwenda anakaa kule. Alafu wewe uko wapi ule wivu ambao waliouzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Tayari umejifungulia sababu, mlango wa kuingia kwenye maasi. Al-ikhtilatu baina ar-rijali wan-nisa, hii ni moja katika mambo ambayo watu wameyapuuzia kwenye hizi zama. Naona ni kawaida tu, mtu yuko hiari kukaa na mtu bila ulazima wowote ule, sio dada yake, sio mama yake, sio mke wake, anakaa tu. Na wengine hawatosheki na kukaa, wanagusa, na wengine hawatosheki na hiyo urafiki, wanafanya eti yule ni rafiki yangu, tulisomaga naye, sijui tulikuwaga naye kadhaa. Ndugu yangu Muislamu, hata kama ulisoma naye haijawa halali kwako wewe, hata kama ulikuwa naye vipi haijawa halali kwako, mja wa Allah. Allah ana njia zake ambazo aliziweka za halali kwa waja wake. Mja Allah ajiweke mbali na hivyo visababishi ambavyo vinakusababisha wewe kuingia katika maasi na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wadukhul ala nisa. Mtume anatutahadharisha, anawaambia na kutahadharini, ole wenu na nyinyi kuingia sehemu za wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, mmoja katika maswahaba wa Kiansari akamwambia Mtume, afaraita alhamwa, vipi kuhusu shemeji? Mtume akasema alhamu walmaut. Ikiwa kwamba shemeji, Mtume amesema shemeji ni umauti, itakuwaje mtu baki wewe? Leo imekuwa mpaka pamekuwa ushemeji wa uongo uongo. Mtu akiwa rafiki yako tu eti amekuwa ni shemeji, eti shemeji ya jambo. Mtu amekuwa na uhuru wa kuongea na mke wako anavyotaka, mke wako amejipa uhuru wa kupokea wanamume nyumbani anavyotaka, wanaingia wanavyotaka, na wewe mume hauko. Alafu na hili unalitambua, unanyamaza. Mja wa Allah, tumefungua milango ya uzinifu, zinaa imekuwa nyingi, vitoto vya zinaa vimejaa mjini. Haya ni majanga makubwa, ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ushemeji huwa uongo uongo. Mtu ni rafiki yako anataka kuleta ushemeji kwa mke wako, mwambie koma, mwambie koma kabisa, sitaki mazoea kwa mke wangu. Urafiki ni mimi na wewe, wala urafiki wangu mimi na wewe sio kwa mke wangu. Hata yule ambaye ni ndugu yako, kaka yako, mlizaliwa tumbo moja, hajaruhusiwa na sheria kuwa na mazoea na mke wako. Itakuwaje yule ambaye ni rafiki yako? Tunachukulia kawaida, simple kabisa, ni rafiki yako anakujaga nyumbani kwako, wewe haupo, mke wako tu ndio yuko nyumbani. Hayo ni mazingira gani tumefungua? Tunasema ati ni uzungu, eh? Ni uzungu. Uzungu gani huu? Ni ushaitani. Hao ambao mnaochukua hizo mila zao ni mila za kishaitani, hawamjui Allah. Wewe ambaye umemjua Allah, kwa nini unatupa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na pia vile vile khurujul mar'ati min baitiha mutabarrijatan, na pia vile vile mwanamke kutoka kwenye nyumba yake hali ya kuwa amevaa hovyo hovyo, mwanamke amevaa uchi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wanawake wakae kwenye majumba yao watulie, na wala wasijiweki wazi, wasikai ovyo ovyo wakaonyesha mapambo yao kama walivyokuwa wakifanya wanawake wa kijahilia huko mwanzo. Mja wa Allah, usikubali binti yako atoke nyumbani amevaa nguo za ajabu. Usikubali mkeo atoke nyumbani amevaa nguo za ajabu. Hawa ambao tunawaona wanavaa vibaya mabarabarani ni wake za watu, ni wadada wa watu, ni mabinti za watu. Wanatoka, bila shaka kuna familia ambazo wanazitoka ndani yake. Ile familia imekosa usimamizi mzuri, wasimamizi wa familia wamekosa alghaira, wamekosa wivu. Yule ambaye asiyekuwa na wivu huyo ni dayuthi, wa dayuthu la yadkhulu aljanna, na mtu ambaye ni dayuthi hatoingia katika pepo ya Allah. Wasimamizi wasiposimamia yale ambayo waliochungishwa na Allah, ndio itakuwa sababu ya ulimwengu mzima kuharibika na kuchafuka. Leo wanawake wa Kiislamu, uovu ambao wanaufanya nje ya majumba ya Allah wanayaleta mpaka kwenye majumba ya Allah. Tazama kwenye hutuba za Ijumaa, toka nje watazame watoto wa kike wamekuja wamevaa taiti, wamebanisha, wanaona kuwa ni sawa, kama ni joho lake ni jilbabi yake amevaa, atatafuta tu namna tu aonyeshe maumbile yake. Hizi ni moja mwa sifati za wale wanawake ambao walikuwa kwenye jahilia huko mwanzo, ambao hawakumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Watabarruju, na pia vile vile hiyo tabarruju, kujiweka wazi na kuonyesha mapambo yako mtoto mwanamke, tambua ya kuwa ni moja mwa sifa za wanawake wa motoni ambao wataipata adhabu iliyokuwa kali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ametoa amri ya kumswalia mtume wake katika maneno yake matukufu aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.